Kama umelala umemuota nyoka mkubwa, basi hata uadui ulionao wewe ni mkubwa kweli kweli. Ikiwa umelala ukamuota nyoka mwenye sumu kali kiasi kwamba akiachama hivi anarusha yale mate, sumu kali inaweza ikababua babua sehemu, basi hata uadui ulionao wewe ni uadui mkali kweli kweli. Yawezekana ni uadui wa kibinadamu au yawezekana ukawa ni uadui wa kishaitani. Na ndoto hizi tunaziota sana. Wangapi wanaota ndoto za nyoka? Wanyoshe mkono. Usiogope, maana mwingine anaweza kuogopa. Wewe usiogope. Kama unazo ndoto kama hizo, basi ufumbuzi wake kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kupatikana tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wetu huu wa 2026. Waqad takunu alhayatu sultana, lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza kulala akaota nyoka, tafsiri yake ikawa amemuota mtawala. Kama ni nchi inatawaliwa kwa minajili ya uraisi, kamuota rais. Kama inatawaliwa kisultani, kamuota sultani, mfalme. Kama waziri mkuu ndio anatawala kwenye nchi, basi umemuota waziri mkuu na watawala walioko chini. Waqad takunu alhayatu sultana, unaweza ukalala ukaota ndoto ya nyoka ikawa yule uliyemuota ni mtawala. Wakati mwingine nyoka ni mtawala, inategemea tu yule nyoka umemuotaje, ili tafsiri yake ije kwamba wewe umemuota mtawala. Na muendelee kufuatilia, mtakuja kuona tu. Waqad takunu zawjatun au waladun, unaweza ukalala ukaota nyoka, tafsiri yake ikawa ni mtoto wa kiume, tafsiri yake inaweza ikawa ni mwanamke wako unaishi naye. Kuna wakati mwingine ukiota nyoka pengine ni mtoto wako wa kiume au ni mwanamke unaishi naye, awe ni mkeo, awe ni mpenzi wako, awe yoyote ule unaishi naye, inaweza ikaja tafsiri hiyo. Tena wafasiri wa ndoto wakanasibisha tafsiri hiyo na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, baadhi ya wake zenu, sio wote, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, basi chukueni tahadhari na wao. Hamjawahi kuona mtoto kamuua mamake? Hamuoni kwenye mitandao? Kwa usishangae mtoto kuwa adui yako. Hamjawahi kuona mtoto kamuua mamake, mtoto kamuua babake, hamjawahi kuona? Sasa usishangae ukiota nyoka tafsiri yake ikawa ni mtoto. Unaweza ukaota nyoka tafsiri yake ikawa ni mwanamke. Hamjawahi kuona mwanamke anamuua mumewe? Wanafanya sana. Kwa ukienda kule Dar es Salaam nyumba nyingi ni za Wamanyema, wale kina mama tu wamebakia. Ukifuatilia historia, alikuwa na mume huyu alitangulia, mume wake tangulia kufa. So sasa kila alokufa hakufa kifo cha kawaida. Wale kina mama wale kamtanguliza mumewe, kabaki na nyumba yeye. Nyumba nyingi Kariakoo zilikuwa zinamilikiwa na wakina mama wa Kimanyema wale wanamiliki. Na haya yanatokea sana, na wala hatuwasingizii kina mama. Mtume anasema a'da aduwika zawjatuka allati tudhaji'uka, adui yako mkubwa zaidi ni mkeo unayelala naye. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'da aduwika zawjatuka allati tudhaji'uka, adui yako mkubwa zaidi ni mkeo unayelala naye. Yeye ndo anayekutandikia wewe, anakuwekea maji ya kuoga, anakuandalia chakula, akitaka kumaliza na kumaliza haraka sana. Wakati mwingine anakutilia ile sumu inayokumaliza taratibu, kwa sababu ukifa siku hiyo si hatahojiwa. Yeye anakuwekea sumu inakumaliza hata baada ya miaka 3. Sasa wakati mwingine unaweza ukalala ukaota nyoka, lakini ndoto ikatafsiri kwamba ni mtoto wako wa kiume, na kama si mtoto wako wa kiume inawezekana ni mkeo. Kuna uadui unaotoka kwa mtoto wa kiume. Kama sio uadui unaotoka kwa mtoto wa kiume, unatoka kwa mke wako. Inategemea tu huyo nyoka umemuota kwa staili ipi. Vitu kama hivyo vipo. Sawa sawa.
Sasa ndoto kama hizi ni kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndoto kama ni ya kheri kwangu mimi, e Mwenyezi Mungu, nakuomba nikutanishe na hiyo kheri. Kama ni ndoto mbaya, e Mwenyezi Mungu, nakuomba uniepushie ubaya huo. Ndio dua tunayokwenda kuifanya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026.